Majina yangu naitwa Harriet Nyirantezimana. Napenda kumshukuru Mungu.
Unatokea wapi?
Marekani,
Marekani ni kubwa, jimbo gani?
Michigan.
Michigan.
Napenda kumshukuru Mungu sana.
Twende.
Niliteswa na nguvu za giza kwa muda mrefu, lakini Mungu alitusaidia kule, pastor kafika Texas. Nilikuwa naumwa mwili wote, mgongo gunaniuma sana, nashindwa na kupika na kichwa kinaniuma. Nashukuru Mungu, Mungu aliniponya mgongo, akaniponya macho.
Ni wakati upi alipokuponya mgongo na macho?
Wakati ulikuwa Texas.
Mwezi wa 4 nilipokuja, mwezi wa 3 mwisho nilipokuja Texas.
Ya mwezi wa 3.
Kule Dallas, Amerika.
Kule Dallas.
Kwa hiyo na wewe ndio ulikuja hapo kutoka Michigan?
Ya, nilikuwa hapo.
Okay.
Na nilikuwa nasikia vitu vinanitembea kwenye magoti, nilipona. Na nilikuwa naumwa masikio, yani sikio moja ilikufa.
Oh.
Nikakuwa nasikia na sikio moja. Mungu anisaidia nikapona.
Ukapona mateso hayo.
Nikapona.
Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana. Mungu alinifanyia vya mingi, aliniponya sana. Yani sikuwa na fikiria kama nitaweza rudia kukaza, lakini we kutoka, yani kipindi nitoka Texas nilienda kukazi nikatumika vizuri sana, na Mungu aliniondolea roho ya kukataliwa. Watu walikuwa wananikataa sana, lakini nashukuru Mungu watu walinirudilia.
Walikurudia wakakupenda tena. Wow. Sasa wiki hii inayokuja nitakuwa Amerika. Unawaambia nini wa Amerika wakiwepo wa Michigan?
Nawaambia wote wafike.
Wafike hapo Dallas, maana tunaanzia tena Dallas. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Na tena nashukuru Mungu, wakati nilifika hapa nilikuwa na shida, nikitembea kidogo muda mfupi na yani nachoka mwili wote. Lakini nashukuru Mungu, wakati ulikuwa naombea wagonjwa, yani ukinigusa tu naanguka chini, kumbe nafunguliwa. Nashukuru Mungu, sikukuwa natembea muda mrefu, lakini wakati uliniombea nilitembea nikatoka CMC nikafika duka bovu kwa mguu, naenda narudi na mguu.
Unaenda CMC na kurudi na mguu.
Nashukuru Mungu sana.
Na hali hiyo ilikuwa huwezi kufanya hivyo.
Yani nashukuru Mungu aliniponya mifupa, yani mishipa kunivimba kumikono na kumiguu ilipona, na kichwa nilikuwa nasikia kitu kinanitembea kwenye fahamu, yani nasikia kuchanganyikiwa.
Oh.
Nashukuru Mungu nimepona.
Mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Amen. Glory to God. She's here to give glory to God because God have healed her from a different problem.
Asante.
Also, she had a spirit of rejection, but now everything is back to normal after the ministry that the man of God did back in America, in Texas.
Abedi.